Hii ni video ambayo wiki moja iliyopita, siku ambayo klabu ya Simba ilikuwa ikicheza dhidi ya KMC. Clatous Chota Chama aliiposti video hii na kuandika "All the best to the team today." Video hii ilifuatiwa na comment nyingi, lakini comment ambayo imewachanganya watu wengi ni ile ya Bernard Morrison BM3, ambapo Bernard Morrison alicomment akisema "I love the calmness bro", akimaanisha nimependa utulivu wako kaka. You will have been suspended for 6 years if you did it. Yaani akimaanisha ungefungiwa kwa miaka 6 kama ungefanya hivi. Kuna wengi wameichukulia kama Chama na Morrison kuna vitu huwa wanateta kuhusu Simba. Anyway, taarifa za Chama umezisikia bila shaka na mengi yamezungumzwa, lakini bado unajiuliza maswali mengi kuhusiana na Clatous Chota Chama. Chama amesimamishwa na uongozi wa klabu ya Simba kutokana na makosa ya kinidhamu, huku wakati huo huo uongozi wa klabu ya Simba umelipeleka swala lake katika kamati ya nidhamu ya klabu hiyo. Kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iko chini ya aliyekuwa kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Suleiman Kova, na amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika swala zima la nidhamu. Masuala ya kinidhamu yakifika chini yake kwenye kamati yake, wamekuwa wakijaribu kuyaweka sawa na mambo mengine yanaenda. Clatous Chota Chama ameonekana kuto kumfurahisha hasa kocha Abdelhak Benchikha kwa kile ambacho kinaendelea kwake hata kama yuko nje ya klabu. Tunafahamu kwa sasa Chama ameitwa katika timu yake ya taifa ya Zambia, lakini baada ya kusimamishwa Chama aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anafanya mazoezi. Hapo zilitiririka komenti nyingi sana za kumdhihaki na kumshambulia kwa maneno kutoka kwa mashabiki, hasa baada ya taarifa ya yeye kusimamishwa na uongozi wa klabu ya Simba, huku swala lake likipelekwa katika kamati ya nidhamu. Chama anatajwa kwamba amekinzana na kocha wa viungo wa klabu ya Simba, lakini benchi la ufundi la Simba liko chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Mimi nimefanya jitihada pia za kutafuta uongozi wa klabu ya Simba kuhusiana na hili na kuzungumza nao, lakini inaonekana katika klabu ya Simba viongozi wengi hawataki kulizungumzia hili kwa sababu wanahisi si wakati wake. Kwanza watamharibia mchezaji, pili lakini pia wanahisi kwamba halipendezi, halileti taswira nzuri katika klabu ambayo kwa sasa ipo katika michezo ya Kombe la Mapinduzi. Lakini nikatafuta kamati ya nidhamu kuwauliza kuhusiana na hili. Kamati ya nidhamu wakanijibu wapo kwenye kikao na hawako tayari kulizungumzia hili. Hawako tayari kulizungumzia hili kwa muda huu ambao wako busy. Nitaendelea tena kuwatafuta mwanafamilia wa Khamsa TV, kwani tumekuwa tukijuzana zile taarifa ambazo zinakuwa zimejiri na kufuatilia kwa undani uhakika wake. Lakini hili la Chama kutomfurahisha kocha Abdelhak Benchikha limemfanya kocha Abdelhak Benchikha katika klabu ya Simba kutaka uongozi wa klabu ya Simba umtafutie kiungo mzuri mwenye uwezo zaidi ya Chama ama ubora kama wa kwake ambaye atakuja kumreplace Chama. Chama tunafahamu mkataba wake unaelekea pia ukingoni na tayari amekwisha husishwa na klabu kama ya Yanga kwenda kujiunga nao. Hizi zilikuwa tu ni taarifa katika tetesi. Kuna kama ulisikia pia kwamba Engineer Hersi Said pia alionyesha nia ya kutamani kuwa na mchezaji kama huyu, japo uongozi wa klabu ya Simba bado una mkataba naye, lakini sio kesi. Nitakuambia kwa nini Simba ni wagumu kufanya maamuzi kwa Clatous Chota Chama. Moja, Chama bado ana mkataba na klabu ya Simba. Mbili, Chama ni kipenzi cha mashabiki wa klabu ya Simba. Kama unakumbuka chini ya kocha Zoran Maki, unakumbuka alifanya sabu ya Clatous Chota Chama katika mechi dhidi ya Yanga katika ngao ya jamii, lakini mambo yakawa tofauti.
Kwa sababu mashabiki hawakukubaliana na yeye, wakaona kama kocha hafai. Lakini Chama anaonekana kutoendana na makocha, aina ya makocha kama Abdelhak Benchikha. Benchikha ni aina ya makocha kama Zoran Maki, huwa wana misimamo mikali sana hata kwa uongozi wa klabu ikibidi, japo wao ndo wanamlipa mshahara. Sasa jambo lingine ambalo linafanya Chama kuendelea kupewa nafasi zaidi na uongozi wa klabu ya Simba kwamba huenda akawa bora na muhimu kwenye klabu ni kwa sababu Clatous Chota Chama amewashika pabaya uongozi wa klabu ya Simba. Yaani uongozi wa klabu ya Simba hivi sasa una hofu kwamba endapo utaachana naye akienda Yanga, je, itakuwaje? Kumbuka hizi timu Simba na Yanga zimekuwa na upinzani mkubwa na ni watani wa jadi. Sasa hili litakwenda kuwa threat kwa upande wao, litakuwa hatari zaidi kwa upande wao. Ndio maana unamuona Chama viongozi kama wanapatwa kigugumizi kufanya maamuzi zaidi katika hili. Anyway, sitaki ni pre-entry maamuzi ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba, lakini nataka nilielezee ili kwa kutaka kukufahamisha tu zaidi kiundani wewe ambaye unafuatilia taarifa hizi za Clatous Chota Chama. Lakini tuendelee kulifuatilia, tutakuwa tukijuzana zaidi mengi, lakini inaonekana katika klabu ya Simba Chama hatakuwa na maisha marefu kwa sababu kocha kaishaonesha nia ya kutotamani kuwa na mchezaji kama yeye. Hakikisha umesubscribe, twende pamoja, takuwa nakuletea update zaidi kuhusiana na taarifa hizi, na nakuahidi nitamtafuta tena mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili aweze kunipa update zaidi kuhusiana na swala hili la Chama. Tuje sasa kwenye maoni. Kwangu mimi ukiniuliza kuhusiana na nini kifanyike kwa klabu ya Simba, nitasema ni bora wamuuze tu Chama, kwa sababu mkataba wake huu unaelekea ukingoni, lakini watahitaji kukaa meza moja kuzungumza kuhusu mkataba mpya. Kwa Chama tayari amekwisha wajua kawashika vibaya uongozi wa klabu ya Simba, anaweza akataka maslahi zaidi ya hapo, lakini imagine kama akitaka maslahi zaidi ya haya anayolipwa, wakati kocha pia ameshaonesha kutokuwa na nia ya kuendelea kuwa na mchezaji kama huyu, kutakuwa na tatizo. Sasa itakuwa ngumu kumbakisha Clatous Chota Chama kwa sababu tayari mkataba utakuwa umemalizika na anaweza akaenda popote. Kwa Simba wakisema wamweke sokoni mapema itakuwa ni vizuri zaidi. Anyway, sasa tuangalie kwa hapa Tanzania bara, klabu gani ambayo inaweza ikalipa dau la kumchukua Clatous Chota Chama? Utapata jibu ni ngumu kwa sababu kwanza Simba watahitaji maslahi makubwa zaidi. Lakini je, Chama mwenyewe atakuwa yuko tayari kwa hili? Hilo nalo ni gumu zaidi kwa sababu makubaliano yanategemea na mchezaji mwenyewe anataka nini. Hawawezi kukubaliana kuvunja mkataba. Mimi hili nakataa kwa sababu kwa Simba kumvunjia mkataba Chama, kwanza utalazimika kumlipa fedha nyingi. Pili, inaweza ikaja ikawa adhibu kwa sababu anaweza akaondoka huru. Kwa kumvunjia mkataba utalazimika wamlipe, na yeye atakapoondoka ataenda kokote anakotaka, na anaweza akaenda kwa wapinzani wao ambao ni Yanga, na jambo ambalo Simba hawataki hata kama ni leo wala kesho. Au Yanga wenyewe wabishe hodi kwenye klabu ya Simba waseme tunamtaka Chama na tutalipa fedha mnayotaka, jambo ambalo pia ni gumu kwa sababu mara nyingi si rahisi kwa hivi vilabu vya Simba na Yanga kukaa meza moja kujadiliana kuhusiana na kuuziana mchezaji. Si rahisi, japo inawezekana. Nipe na wewe maoni yako, nini kifanyike kwa swala la Clatous Chota Chama ili Simba iendelee kama klabu? Lakini unafikiri itakuwa ni rahisi kwa Simba na wana Simba kuishi bila Chama?
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.